Mechi ni ngumu, lazima tuambiane ukweli, kwa sababu ni michuano mikubwa zaidi Afrika tunaoshiriki sisi, mashindano ambayo wengine walishindwa, Simba ndo tunaishi huko. Kwa hiyo mechi ni ngumu, tusichukulie poa, lakini itakuwa nyepesi kama kila mwana Simba atawekeza nguvu zake na hatimaye tunamnyoa Horroya, tunakwenda zetu robo fainali. Haijawahi kutokea kwenye hatua kama hii, Simba anaitaka robo fainali alafu akaja mtu kutuzuia. Tulimpelekea moto AS Vita, AS Vita ya moto kweli kweli, AS Vita ya Ibenge, AS Vita imekamilika kweli kweli, akafa 2-1 pale, mnyama akaenda robo fainali. Akaja Jenda Marie, hatua kama hii Simba anaitaka robo fainali, akafa za kutosha usiku wa manane, Simba akaenda robo fainali. Sasa ni zamu ya Horroya. Sasa ni wakati wa Horroya, ni wakati wa kwenda kumgawanya vipande vipande, ni wakati wa kwenda kumgawanya vipande vipande, mnyama aende robo fainali. Simba kufeli kwetu ni robo fainali. Sisi wala hatufurahii kuingia hatua ya makundi, sisi wala hatufurahii kucheza robo fainali. Sisi kufeli kwetu kama Simba Sports Club ni hatua ya robo fainali. Tukifika robo fainali ndio tunaanza kuhesabu tunavuka, tuwe tumefaulu ama tumefeli, tuishie robo fainali.